Maombi haya ni muhimu sana. Omba maombi haya kabla ya kulala ili kufungua lango lako la ndoto, Mungu apate kusema na wewe. Kabla ya kupanda kitandani kwako, lazima uelewe mambo haya. Mungu aliumba mianga miwili. Ule mwanga mkubwa utawale mchana na mdogo utawale usiku. Wa usiku ukatawaliwa na giza na wa mchana ukatawaliwa na nuru. Na ukumbuke ya kwamba kushindana kwetu ni juu ya falme wa giza na jeshi la pepo wabaya. Giza linapoingia, ufalme wa giza unapata nguvu zaidi. Lazima uwe na maarifa ya kutamkia giza lisitawale usingizi wako. Hivyo ni vema sana kuomba maombi haya, kuruhusu lango lako la ndoto, Mungu anaponena na wewe uweze kuelewa na uweze kukumbuka kile Mungu alichosema. Mungu anatumia sana lango la ndoto kusema na wanadamu, na ndio lango pekee ambalo limebakia lenye nguvu na udhihirisho mkubwa, kwa sababu kila mtu ana uwezo wa kuota ndoto. Hata mtoto mdogo anaweza kuota. Ayubu anasema Mungu hunena na mwanadamu kwa njia ya ndoto, japokuwa mwanadamu hasikii. Kabla ya kuingia kulala, omba maombi haya mawili, yatakusaidia sana. Ombi la kwanza, omba kumsikia Mungu akisema na wewe. Ukisoma Biblia kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9, Biblia anasema, kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, enenda ukalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako ninasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake, na ndipo Samueli akaisikia ile sauti, naye akasema, nena Bwana, niko hapa, mtumishi wako ninasikia. Ombi hili lina nguvu sana, kwa sababu unapoenda kulala, tamani kumsikia Mungu akisema na wewe. Semesha malango yako yawe wazi, sikio lako lisiwe na uchafu ambao unaweza ukazuia sauti ya Mungu kupenya na kuingia ndani mwako. Unamsii Mungu kwa habari ya kufungua masikio yako yamsikie yeye. Na ombi hili unapoomba, omba kwa imani iliyo kuu, onyesha uthabiti na Mungu lazima atasema na wewe. Namba 2, mwambie Mungu aongee na wewe kwa lugha ambayo unaweza ukaielewa. Mungu anaweza akaongea na mtu, lakini yule mtu asiweze kuelewa kutokana na lugha ambayo Mungu ametumia. Angalia kipindi cha Musa. Wana wa Israeli wakamnung'unikia Musa akamwambia, kwa nini kila siku wewe uende uongee na Mungu peke yako na sisi tunataka twende tukamsikilize huyo Mungu wako anasemaje? Biblia anasema Musa akamwambia, jiandaeni, twendeni mkamsikie. Lakini walipofika kwenye mlima wa Sinai walisikia ngurumo pamoja na radi. Hawakuweza kuelewa, lakini Musa alielewa kwamba Mungu kuna kitu alichosema naye. Ndio maana Musa akapiga hatua, akazama zaidi juu ya wingu na akasemeshwa na Mungu. Kwa kuna majira Mungu anaweza akasema na wewe na usiweze kumuelewa. Mwambie Mungu azungumze kwa lugha ambayo ni rahisi, nyepesi. Anakupatia ndoto, lakini unapoamka ili uweze kuelewa, na hiyo itakusaidia sana. Maombi haya ukifanikiwa kuyaomba, lango lako la ndoto litathibitika, kwa sababu Mungu ataongea na wewe. Na kitu cha pili, ataongea kwa lugha ambayo wewe utaweza kumuelewa. Mwenye sauti hii ninaitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Namba ya simu unaiona hapo kwenye screen, unaweza ukaichukua, ni ya kwangu kwa ajili ya msaada wa maombi na maombezi. Ukishare video hii itakupatia nafasi wewe siku ya hukumu kuonyesha mbele za Mungu kwamba nilishiriki kueneza habari njema. Amen, barikiwa sana.